Azam wanajifungisha kwa Yanga ili biashara zao ziende. Ni maneno ya mashabiki kindakindaki wa klabu ya Simba GB64. Kwa mjibu wa GB64 anasema kwamba kitu hiki ambacho kinatokea kati ya klabu ya Azam na klabu ya Yanga ni kuwa Azam wenyewe wanajifungisha ili mradi tu biashara yao ya media iweze kwenda, ila uwezo wa kuwafunga Yanga upo, ila wanajifungisha ili mradi tu wao, kwa kuwa wanafanya biashara ya media, basi ili iweze kwenda, yani wauze sana, watu wanunue sana vifurushi, waweze kununua sana madishi hivyo na visimbuzi hivyo, ndio maana kuta Yanga anashinda goli nyingi. Wakati GB64 akitolea mfano hiyo ni kutoka na siku chache zilizopita ambapo Azam waliweza kuchezea kipigo cha goli 4-1, ambapo katika goli 4-1 magoli takriban mawili waliweza kujifunga wenyewe wazi kabisa, huku wakidai kwamba wanachokifanya Azam ni wanajifungisha kwa Yanga ili biashara zao ziweze kwenda, kwa kuwa kwa sasa Yanga ndio ina mashabiki wengi zaidi, hivyo sio rahisi klabu ya Azam kuweza kuifunga Yanga. Wakiifunga basi itakuwa biashara yao haitaenda, kwa hiyo inatakiwa wafungwe ili biashara yao iweze kwenda vizuri, na ndio maana wanaamua kujifungisha wenyewe ili biashara zao ziende. Ikumbuke kwamba Azam ndiyo anayeshikilia mdhamini kwa kuhusu kurusha matangazo kwa ligi yote ya NBC Premier League kwa timu takriban 16, hivyo anadai kwamba Azam wanaweza wanafanya biashara yao hiyo ili iweze kwenda, ila Azam yenyewe kama timu ya Azam FC iko vizuri tu, ila biashara zao haziwezi kwenda kama watakuwa wanaifunga klabu ya Yanga. Naweza kuzungumza GB64. Azam waliweza kuchukua mkataba wa kurusha matangazo ya moja kwa moja na yale ambayo yamerekodiwa kwenye ligi ya NBC Premier League kwa muda wa takriban miaka 10 kutoka mwaka 2023 mpaka 2030 ambapo GB64 aliweza kufunguka hayo.